Wa suhbatul ashrari daun wa'ama, kusuhubiana na watu waovu ni ugonjwa na ni upofu. Utaupofua moyo, utaingiza maradhi ya moyo. Wewe unakaa na mtu muda wote anazungumza dunia tu, Manchester, Simba, Yanga, Yanga, haya haya, demu, sijui vitu gani, mara kamsengenya huyu, mara kaleta neno hili. Wengine ndio vijana wetu wao kutukana chungu mzima, yani ameona matusi ya ajabu ajabu. Juzi pale kwenye feri pana ajabu sana, wakati unapita vijana wetu wanatoka vioni pale, hamna. Hawa vijana wanaingia vioni hapo hawana Mungu na mtume wa shida. Kama hawana elimu ya Qur'ani na mtume ni tabu. Watakuwa ni wale yadkhuluna fil madrasati jahilan mutawadhi'an wa yakhrujuna min almadrasati jahilan mutakabbira. Hawa vyuo tu, yani yuko vyuo hana Qur'ani hana mtume. Wanaingia kwenye mashule na vyuo wakiwa ni wajinga wanyenyekevu kwenye mfumo ule, wanyenyekevu kweli kweli, mfumo wa ugali, wanaitakidi kwamba hapa ndio kuna ugali. Hawana Mungu na mtume hao, bize kweli kweli. Ajabu, anahifadhi Karl Marx kasema nini, sijui Lambert vizuri sawa, lakini hana swala, hana mtume, hana Mungu, alafu zinaa ndio stori zao. Mimi shaka nao sana. Na bahati mbaya sana unakutana na mabinti wa Kiislamu kava ule ushungi wa kihalati ule kautupia huko. Hey. Sisi tumeishi vyuo, mimi nilikimbia hostel, nikaa nalala Msaudi pale msikitini. Ule mwaka wa kwanza tulilipia nini accommodation fees. Afikia mwenzako analeta mzinifu mwenzake hapo hapo anakufanya exile kwamba utoke umpishe. Nasema Wallahi nakuwapeni. Mimi baada hapo maisha yangu yote niliyamalizia pale Msaudi msikitini. Ilikuwa saa nyingine viongozi hawataki watu walale pale, basi naambia mimi niko hapa nasoma, kwa sababu inaruhusiwa kusoma, kuna mfumo pale. Sasa nikishamaliza kusoma pale wao washaenda kulala, naambia nikishamaliza kusoma hapa naingia kwenye tahajudi. Ndani ya tahajudi nitabidi nipumzike kidogo. Alhamdulillah, wala tukawa tume nguvu na tumefaulu alhamdulillah. Alhamdulillah. Tena mimi nilikuwa nasoma afu weekend narudi tuna madrasa nyumbani kwa shangazi yetu. Tumedumu na hali hizo alhamdulillah, vikao vyema, unatembelea mashehe, angalau tumeepukana na fitna zilizokuwa katika vyuo vikuu, kwa sababu kila mmoja akiingia pale, ili uwe mjanja uwe msomi, lazima vitu hivi uwe navyo, uwe mzinifu ndio uwe na demu, alafu uwe mtu wa pombe. Vijana wa Kizanzibari wengi wameharibika. Wallahi hatukudanganyi, ni kuna tisha. Mpaka siku moja ustazi wetu anatuambia, nilienda siku moja UDOM, alienda sijui kwenye nini yao, anasema hali niliyoiona kwa watoto wa Kiislamu, tena wengi wao wametoka baadhi ya shule za Kiislamu hizi, hali inatisha. Zinaa imekuwa ni mbaya sana. Sasa ugonjwa huu tazidu, kuhusubiana na watu waovu ni ugonjwa na ni upofu. Tazidu fil qalbi, asema as-saqima saqama, hakuna kinachozidisha katika moyo kukaa na watu wabaya zaidi ya ugonjwa juu ya ugonjwa. Ni maradhi tu,